Naam, ni wakati tuingie katika sehemu ya Vijimambo. Na kwenye Vijimambo basi mara nyingi tumegonga kina ndugu, na niruhusu basi ili basi niruhusu isirushwe na mawe na kina ndugu. Niruhusu nigusie swala hili. Kuna kina dada ambao basi wananisikiliza asubuhi ya leo ambao ni wake, ambao basi wamefanya ndugu amekamilika, amefanya ndugu amefika mahali ambapo ako sawa, amepata kibali. Maana anasema apataye mke apata kitu chema na apata kibali kutoka kwa Bwana. Kwa hivyo wamefanya ndugu amepata kibali kutoka kwa Bwana. Naam, kulingana na maandiko. Lakini kunao wale ambao, kuna kisa kimoja kilitokea ambapo si ni katika eneo la Ngubu kule Meru, ambapo si yasemekana kwamba kuna dada mmoja ambaye aliolewa kwa ndugu fulani, ndugu ambaye hana uwezo sana wa kifedha. Lakini huyu dada naye ni mtu ambaye anapenda fashoni na kadhalika. Kwa hivyo akampatia ndugu huyu pressure kweli. Anataka amnunulie mavazi yametokea, amtengenezee nywele ile fashion imetokea, amnunulie sijui vipuli fashion imetokea, viatu fashion imetokea. Kwa hivyo akawa anampa pressure. Kama ni vyakula anataka wale nyama leo, kesho samaki, kesho kutwa kuku. Ndugu akaona hii pressure imezidi. Saa hizo hata mtoto hajapata, na ndio hiyo pressure imezidi. Sasa ikifika kwa shule, je, si anataka mtoto apelekwe sijui shule gani ya kiwango kipi, fedha za juu. Na saa hizo ndugu hana pesa vizuri, ndio anafanya kazi lakini sio pesa za juu, ni kiwango tu. Ndugu akaangalia akaona huyu dada ni kunipenda ananipenda ama ni pesa zangu anazipenda tu. Akaangalia pressure ilipozidi, madeni ameongezea. Siku hizi wanasema wanaume ndio uhama. Mwanaume akachukua nguo mbili tatu, akajificha vizuri, akapotelea pote, akaishia kaenda kurent nyumba kwingine, akasema pressure iniondokee. Maana akiangalia anasema nitakufa kwa pressure. Kisa na maana ni mke ambaye tunasema ni nagging woman ama sijui tumuite aje. Ndipo sasa ningependa kushauri mke ama mwanadada yeyote yule ama hata mme ambaye basi anapeana pressure kwa mkewe juu labda mke ndiye anapata pesa. Ni vyema upate kujua mapato ya mme wako, upate kujua mapato ya mwenzako, awe ni wa kiume wa kike, ambapo basi usimpe pressure zaidi ya mapato yake. Maana angalia mpaka mmoja ndoa ikavunjika hivyo, wamekaa miaka kadhaa hajapata mtoto ndio, lakini si kwa sababu ya kutopata mtoto, ni kwa sababu ya pressure. Mwanaume akaamua kue wache kue. Nikakua, wakaachana na mke wake. Najua mke wake angetamani wachane na mume wake, lakini sasa hivi sijui atapatia nani pressure, atengeneze nywele, nunulie viatu na kadhalika. Tabia mbaya hiyo, ni tabia chwara. Please live ama ishi kulingana na uwezo wenu. Kama ni wakula sukuma haitakuua, kula tu. Kama ni wakunywa strong tea haitakuua, kunywa tu. Kama basi ni wakununua vazi mtumba, na haina shida, nunua, osha vizuri, piga pasi kama unaweza, valia tu, utakaa vizuri. Kwa hivyo usijipatie pressure zaidi ya, na usimpatie mwenzako pressure zaidi ya. Jikune mahali mkono wako unafika, sio zaidi. Ndio Vijimambo asubuhi ya leo. Tafakari zaidi. Kama una hiyo tabia, ni tabia chwara, wachana nayo. Naam, nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe. Make sure umesubscribe kwa YouTube channel hii. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, na itakuwa vema zaidi. Baada ya kusign in na Gmail account yako, then click the notification bell. Kuna kalama ka kengele hapa kando, notification bell, just click hapo na moja kwa moja utakuwa notified wakati wote tunapoenda live. Na vile vile kumbuka pia hapa chini ya hii video kuna neno, kuna sehemu ya kuweka comment yako, nipe comment yako. Wale wa kupeana pressure, wachana kupeana pressure bana. Utamuua mwenzako, anaweza akaaga dunia, kisha aga dunia ubaki peke yako ndio. Kwa hiyo please, popote pale ulipo, tusiwape pressure wenzetu, wawe wa kike wa kiume, alafu tuishi nao vizuri. Kwa hivyo make sure umesubscribe chini ya video hii, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell ambayo iko pale kando, na baada ya click notification bell, bila shaka ukishaambiwa sign in, sign na Gmail account yako, then baada ya pale copy the link hapa juu na share, na kisha baada ya pale make sure umeweka comment yako hapa chini. Mungu akutende wema. Huyu hapa ni VMM katika sehemu ya Vijimambo asubuhi ya leo. Shalom and God bless you. Bye bye.